Na nitazungumza habari za kanisa mikononi mwa mfinyanzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa kuwa sio mkutano wa Injili, kwa ni kituta mikononi mwa mfinyanzi, kitabu cha nabii Yeremia mlango wa 18 mstari wa kwanza hadi wa 4. Mungu akikupa neema kafike ule mstari wa 11. Maandiko matakatifu yanasema, neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, ondoka ukashuke mpaka nyumba ya mfinyanzi, na huko nitakusikizisha maneno yangu. Basi nikashuka mpaka nyumba ya mfinyanzi, na tazama, alikuwa akifanya kazi yake kwa magurudumu, na chombo kile alichokuwa akikifinyanga kilipoharibika mkononi mwake yule mfinyanzi, alikifinyanga tena. Naomba kurudia. Na chombo kile alichokuwa akikifinyanga kilipoharibika mkononi mwake yule mfinyanzi, alikifinyanga tena kuwa chombo kingine, kama alivyoona vema yule mfinyanzi kukifanya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wapendwa, nikizungumza habari ya wamfinyanzi kwa wenzetu mnaoishi huku Kyela sio jambo geni sana, kwa sababu mnao watu ambao wanatengeneza vyungu kule Ikombe, kule Matema, mnaelewa mazingira haya ya vyungu sio kitu kigeni. Pendwa wa Baba Askofu na msaidizi, kama Yesu angehubiri Kyela leo lile somo la mimi ndiye mzabibu wa kweli, sina hakika kama Wanyakyusa mngeelewa, ila angesema mimi ndiye mkokoa wa kweli, mngeelewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya vyungu kwenye mazingira haya sio ajenda ngeni kwenu, lakini mambo machache nataka tuangalie kama kanisa liko mikononi mwa mfinyanzi. Wakati Mungu anazungumza na Yeremia, anamwambia habari ya kuteremka kumwendea mfinyanzi. Alitaka akamwone namna mfinyanzi anavyocheza na udongo mikononi mwake. Alitaka kaone namna anavyoweza.